1 hour. Oh, mwenye anasema Kalonzo for president inafaa ichukuliwe na akili yake pimwe. Mwenye anasema Kalonzo for president inafaa ichukuliwe na akili yake pimwe.
Mimi nimesema Kalonzo tosha, akili yangu ni mbaya.
Juu kitu yenye Kalonzo amefanya kubwa ni wewe Kisii, tafadhali nyinyi mko wengi, ni miwa ndio mingi, tafadhali wacha tu niongee.
Matiang'i lazima kuwe president. Mwenye anajua Mungu mnyenyekevu.
Mr. Speaker, wewe hata ukifikiria Kalonzo ako na akili ya kutoa William Samoei Ruto. Hakuna experience gani? Sio kujenga jela na kuleta pingu 1 million. Ni kazi gani amefanya? Juzi amekuwa ilikuwa holiday, akapata hao watu wa hao wafanyikazi wa Waganda wenye wako walifukuzwa waende wapumzike, wakaenda wakajaza huko Uhuru Park. Sasa anatuambia hapa ati Kalonzo Musyoka anaweza toa Ruto. Kalonzo hawezi toa Ruto. Hiyo ni ndoto ya mchana. Kalonzo hawezi. Au hata muungane na Yesu Kristo. Mwezi toa William Samoei Ruto bado. Si ni William Samoei Ruto mlimpigia kura mkimpenda. Ni sehemu mmeungana. Muungane mpaka na Yesu Kristo. Lakini hamtatoa Ruto. Hata sisi hatutakubali. Hapana. Ati nyinyi mnaweka, ati nyinyi mnajua kuweka na nyinyi mnajua kutoa. Raundi hakuna. Mliweka na mtoi. Na sisi hii serikali tuko nayo macho zaidi. Haikuwa yetu, lakini saa hii security yetu yote iko hapo. Ati sisi tunawekanga. Mnatoa nini? Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Hata muungane nani Rigathi Gachagua. I think akili yako sio normal. Ni kama wewe uko abnormal. Akili yako sio mzuri wewe. Akili yako sio mzuri. Ati mnakuja kudanganya nani? Mnakuja kudanganya Matiang'i majamaa. Nimekwambia hapa free. Angalia akili yote. Chukua akili ya Kalonzo, leta akili ya Matiang'i, leta akili ya Rigathi Gachagua. Oh, wacha natembea tumpe max tu kidogo. Oh, weka akili ya chukua Rigathi Gachagua, Matiang'i na Kalonzo, hii akili yote uweke pamoja, atitoa William Samoei Ruto. Iwezi bwana, hii akili iwezi toa William Samoei Ruto. Mnatuambia ati mko na majenzi. Majenzi wale wa kitambo walikuwa majenzi, lakini hawa ni wakora. Hii ya sasa hii nasema ati jenzi hii sio jenzi. Hii ni wakora tu. Ruto anarudia. Hakuna mwenye mtoa. Wacha niingie kwa spool kidogo. Mimi kama moja kama wana mimi mtu wa ODM. Na tuweze shindwa. Na hiyo ni ndoto. Huko tu ni penye tunajua tu kama kawa. Kimila yetu. Chapter 1 verses 3 Paragraph 7 inasema hivi: sisi kama Wajaluo tunaheshimu kifo kabisa sana, tunaheshimu kifo na tunaangalia venye mtu amekufa.
Paragraph 7.
Aroko, mimi ningekuwa wewe, uko sawa Aroko, uko tu sawa, lakini mimi ningekuwa wewe ungesema tu bwana, huyu ni mtoto mdogo, baba yake aliuliwa, nimwachie tu amalize hii miaka 2, na mimi nisimame ile kubwa. Wewe huwezi. Hata wewe baba ya huyu mtoto amekufa, ijakaa tu bado. Aya, tena kijana amesimama tena, wewe umesema na yeye kwa miaka 2. Kasipul hapo tuko na saizi Aroko na Boyd Were, hapana, ni Aroko versus ODM. Anatushinda aje?
Nauza chama.
Kwani Aroko ako na kura ngapi? Hapana, ODM bado tuko tayari. Na hapo Kasipul Kabondo, mark my word. Hiyo ni obvious. Hiyo ni ODM. Hatuwezi shindwa bwana. Sasa Aroko anatushinda aje? ODM. Tutolewe na independent. Ni Kasipul Luo Nyanza.
Watu wanahawa Benja
Hiyo ni ndoto. Bwana Raila Amolo Odinga ataleta watu warefu wenye wamekula rabon.
ndio hiyo kabisa.
Anakuuliza wewe ni nani? Wewe ni mtu wa Aroko ama wewe ni mtu wa Boyd? Mimi ni mtu wa Aroko. Unachukuliwa unatolewa kwa line. Ndugu yangu, hatuwezi kubali.
Hatuwezi.
Sasa akili yetu yote iko Kasipul Kabondo kwa ODM. Sasa Aroko anaweza pigania na Simba Arati. Anaweza pigania na Junet Mohamed.
Sheikh Nur.
Anaweza pigania na Raila Amolo Odinga aje? Tumeweka macho yetu yote, pesa yetu yote Watu wa ODM tumeweka Kasipul Kabondo. Bwana anachukua asubuhi na mapema. Hakuna za mtoa.
Asubuhi.
Hakuna. Ati mtu baba yake amekufa tujuzi tu. Mtoto anasema wacha nimalize kazi ya watu Kasipul. Mahali penye baba yangu aliuliwa akawacha. Hakukufa, hakugonjeka. Alipigwa risasi akakufa. Mtoto akasema bwana, mimi najua kazi yenye baba yangu alikuwa anafanya Kasipul na mimi najua. Wacha nimalize kwa hii miaka 2 tu peke yake. Akasema mimi ni Gen Z, ana bibi, ni mtoto mdogo. Tukasema bwana, mnasema ati nyinyi na Gen Z. Why tujaribu huyu mtoto na hii? Tujaribu yake sendwa, aende nyumbani. Sasa nyinyi mnasema ati mnataka Gen Z, mnataka change. Mnasema ati wazee waende nyumbani. Na kijana mdogo amesimama. Baba yake pia ameuliwa. Ule mtoto ana baba yake, ana mama yake. Ni yatima kama Raila Amolo Odinga.
Kweli.
Ati mtu bwana anasema mtoto yatima. Ana mama na baba.
Hiyo ni ukweli.
Ati pesa certificate Raila akasikia. Kuiza roko. Asinde nani?
ODM.
Au asinde Raila? Hawezi. Asinde Wanga? Hawezi. Asinde Mbadi?
Ha!
Hawezi.
Mpaka Mbadi.
IEBC ni yetu.
Wa.
Pesa ni yetu. Sitima ni yetu. Serikali ni yetu. Anashinda aje?
Opiyo Wandayi.
Sitima tuko nayo, tunazima. Siaya, huko Siaya. Pesa iko inalala Homa Bay. Kama ni pesa inatakikana ino Kasipul Kabondo. Opiyo anasema 1 week tulipo shule Nairobi, pesa ibebwe yote mpaka Kasipul.
Kabondo direct.
Tunashindwa aje? Tuko na pesa na stima. Tunazima na bwana wecheni kutupima. Kabondo iko gallery kwa mkono wa ODM, pati kubwa Kenya mzima, dunia mzima, Afrika mzima, ODM ndio kubwa.
Yes.
Hizi zingine zote ni others. So tunaheshimu pati yetu ya ODM. Mkisii ni Kijaluo akiongea nyamaza. Tuko wengi nyinyi, mimi ndio wengi kuliko nyinyi. So wacha niongee. Nikimaliza utakuja uongee. So Mr. Speaker, nikimalizia. Sisi kama watu wa Totam, sisi kama watu wa William Samoei Ruto, hii serikali hatukumpigia kura, hatukuamuka sana. Na saa hii ni wakati wa kuchukua ya kukata kura. Saa hii ni wakati wa kukata kura. Jaluo wanasemaga tupigangi. Raundi usichange mahali huko. Piga kura mahali umesimama na usitoke hapo. Majenzi zetu, majenzi wetu pia wako training. Zenye zikitrain, zetu zina train. Kama ni majenzi, jenzi haiko Nairobi peke yake, hapana. Jenzi iko Siaya, jenzi iko Homa Bay, jenzi iko Migori.
Iko mako Western.
Na sisi majenzi wa Jaluo ndio hatari zaidi.
Computer.
Msitupime, kama ni noma ni noma, kama ni mbaya ni mbaya. Si ati wewe kama yuko ati hiyo kitu sio mzuri, hata ni wewe kama yuko hapo hakuna, ni wewe. Mtu akiingia anaingia aje? Afanye akae hapo. Baba Raila Amolo Odinga, baba Raila Amolo Odinga, hakuna mwenye kumalipa pabaya kama sisi Wajaluo. Tumetegwa zaidi na tumetegwa kabisa. Sasa hii imesemekana Raila ni mgonjwa, wakamweka baba kwa sanduku, wakapost mpaka matanga yake. Sasa hii sema Raila Amolo Odinga hayuko Nyanza, na nakwambia free, watafuta pipe kubwa Lake Victoria yote itapona mlima raundi.
Nyang'anye maji.
Sasa tuko ndani ya Totam na Ruto endi, Ruto endi. Ati nyinyi mnawekanga, ati nyinyi pia, ati ndio mnatoa raundi muliweka Raila yuko kwa mlango. Baba ukikusana William Samoei Ruto, Raila. Baba ukikusana Ruto, Raila. Ukikusana William Samoei Ruto. Sasa hii dili yenye ziko, sasa hii watu wa Kenya wote walali kwao. Wanalala State House. Raila, baba, hao watu walali kwao, wanalala State House.
Uende warudi. Sio ati Ruto ni mbaya, hapana. Sio Ruto, ni Wajaluo ni wabaya. Raila akitoka pap. Sasa huyu Ruto mbaya sahi, watasema William Samoei Ruto ni mzuri. Kwa bahati mbaya muliteresa tukapanda, na hiyo nyumba ya Ruto ya nguki, na hiyo nyumba tumeshikilia na nguvu yote na yendi. Kama ni mbaya ni mbaya, muliweka na raundi, turudi maandamano. Hata sisi hakuna jamaa anarudi maandamano tena. Maandamano tumewacha, haturudi maandamano. Kama unataka kwenda maandamano, bibi yako, mama yako, mtoto yako, sisi tumeretire kwa maandamano mpaka Yesu arudi. Haturudi maandamano tena. Na kama wewe ni Jaluo unasema one term, uliza baba yako ama nyanya yako. Wajaluo tulitoka wapi na tuko wapi na tunaenda wapi? Piga Raila na akili, piga na Odinga na akili yako, lakini tuko kwa two term. Asante sana.
Haya.